Mwenyezi Mungu katika neema zake nyingi ambazo hazihesabiki na wala hatuwezi kuzihesabu. Lakini swala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu mnaonitizama na ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza asanteni sana kwa kuja. Nimekuiteni hapa mimi Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, mkurugenzi wa Firdausi Dua Center, kituo au taasisi ya dua pamoja na kulea mayatima ambayo iko katika wilaya ya Mkuranga, kata ya Mwandege, ambayo taasisi hii ipo dunia mzima. Na mimi kama mkurugenzi leo nimekuiteni hapa kwa ajili ya masuala mawili mpaka matatu. Sote tunajua kwamba tuko ndani ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umejaa baraka, ni mwezi uliobarikiwa, ni mwezi ambao ukiomba dua zinajibiwa hapo hapo. Lakini pia wenzetu wa upande wa pili na wao wapo katika kufunga kwa lazima. Kwa hiyo ala kuli hali, mmekubali wito huu mkayacha kwenu mkaja hapa. Mwenyezi Mungu akulipeni kila lililokuwa la kheri, na pale palipokuwa pazito Mwenyezi Mungu akaondoshe uzito. Tumekuiteni hapa mimi kama mkurugenzi wa Firdausi Dua Center, kituo cha dua na kulea mayatima. Lengo la makusudio kuwaiteni hapa muweze kuufikishia umma, muweze kuhabarisha umma dhidi ya haya ambayo ninakusudia kuyasema hivi karibuni. Mwenyezi Mungu akitujalia ndani ya Ramadhani hii ambayo tuko nayo, ambayo tunaendelea nayo, tayari tuko ndani ya 10 la kwanza. Sote tunashuhudia kwamba rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mazuri mambo mengi sana ambayo anayafanya. Rais ambaye amekuwa ni rais wa kipekee, rais ambaye amekuwa ni mtetezi wa Watanzania, amekuwa ni mtetezi wa wanyonge, ambaye ana sifa nyingi sana nzuri kabisa ambazo sifa hizi nikisema niziseme tutakuwa hatumalizi, wala hata nikisema tuchukue kalamu ya kuweza kuandika sifa zote mazuri yote ambayo anayafanya rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan hatuwezi kumaliza, na hakuna wino ambao utanya rais wetu. Kwa hiyo itoshe kwamba Firdausi Dua Center, mimi kama mkurugenzi, kwa kipindi hiki kizima cha mwezi mtukufu Ramadhani tuko na dua au tumeandaa dua ya kila siku ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa kila siku tunafuturisha iftari ya kuanzia watu 400 mpaka 500. Tuko na wajane, mayatima na waliokuwa kwenye uhitajia na wapita njia. Kwa hiyo tunafuturisha. Baada ya iftari tunakuwa tuna dua kubwa. Naposema dua kubwa, hii ni dua ambayo ukisikia mtu ameombewa dua kubwa, sisi masharifu tunaelewa kwamba unaposikia mtu ameombewa dua kubwa, mtu huyo usije ukamchezea. Ukimchezea unaweza ukaenda na maji, wala mtu huyo usije ukamsema vibaya. Kuna watu wanajifanya wao ni vipofu, hawaoni yale mazuri ambayo anayafanya rais wetu. Kuna watu wao hawawezi kusema mazuri anayoyafanya rais. Wao kazi yao ni kukosoa, wao kazi yao ni kudhihaki, wao kazi yao ni maskala na kufanya na kumdhihaki rais wetu kipenzi chetu, mtetezi wa wanyonge, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa tunasema kwa kipindi hiki cha Ramadhani tunamuombea rais wetu dua mpaka Ramadhani tunamaliza, tunamuombea yeye pamoja na wasaidizi wake. Kwa hiyo atakayemdhihaki rais wetu, atakayecheza na rais wetu asije kutuuliza kitakachotokea, kwamba huyu mtu tayari sasa tushamkabidhi katika mikono ya Mungu, tushamsimika katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Nami ijulikane kwamba Mwenyezi Mungu amejalia karama na pawa ya kuomba dua na kujibiwa hapo. Rais tunamwombea yeye pamoja na wasaidizi wake wote, na tuna haki ya kumwombea rais wetu kheri na baraka. Tunapomwombea rais wetu, anaponeemeka rais wetu, ndivyo nchi yetu itaendelea kuwa na amani na utulivu, amani ambayo imetufanya sisi kuweza kufika hapa. Hili ni jambo zuri sana. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka amani hii tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tukimwombea rais baraka, nchi itakuwa na neema na itakuwa na baraka pia, nchi hiyo itabarikiwa. Lakini rais tukimwombea rais mabaya, tukamwombea rais laana, basi rais akilaanika sisi tunakusudia nini? Tutakuwa vipi? Kiongozi akishalaanika sisi tutakuwa vipi? Kwa hiyo tuna haki sasa ya kumwombea dua rais wetu kipindi hiki kizima cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tukasema tuhabarishe umma. Kwa hiyo unaweza ukaungana nasi kuanzia baada ya salatul asr, yani saa 10 hiyo tunakuwa hapa na dua hiyo. Kwa hiyo ukitamani kujiunga na sisi basi tunaukaribisha kumwombea dua rais wetu kila siku, tunauhabarisha umma kwamba tunamwombea rais wetu. Lakini alkadhalika Tuna kila sababu sisi kama wanamkuranga, sisi watu wa Pwani huku wilaya ya Mkuranga, ambao Firdausi Dua Center inapatikana wilaya ya Mkuranga, kata ya Mwandege, ni katika lango kabisa la kuingia wilaya ya Mkuranga au mkoa wa Pwani huku wilaya ya Mkuranga. Tunaye kipenzi chetu, mtetezi wetu, jembe, kiongozi ambaye amekuwa ni kiongozi wa kipekee, amekuwa ni kiongozi ambaye toka dunia imekuwepo ni kiongozi ambaye ana uwezo wa kufanya hadhara ya kutembelea kata zisizopungua 10 ndani ya siku moja. Huyu ni mwamba Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, ambaye ni kipenzi cha watu wote. Hakuna mwanamkuranga wa aina yoyote anayejielewa na kujifahamu na kujitambua akamsemea vibaya au asione mchango wake mkubwa Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega. Napomsema huyu Ulega, ijulikane kwamba pia ndio waziri na lakini pia ndio mwenye dhamana ya waziri wa ujenzi, yani ujenzi yeye ndio mwenye dhamana. Na Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan hakukosea kumchagua huyu mtu. Wiki tunasema kwamba toka ameteuliwa kuwa ni waziri wa ujenzi mwaka hana, lakini hebu tizama mazuri ambayo hanayafanya. Hebu tizama hii njia ya Mbagala, tizama barabara za vichochoroni, tizama namna anavyozidi kuyafanya makubwa, namna vijana wanasema kwamba anaupiga mwingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdallah Ulega, sisi kama wanamkuranga, mimi kama mkurugenzi wa Firdausi Dua Center, kituo cha dua pamoja na kulea mayatima, tuko na wewe na huyu Mheshimiwa Abdallah Ulega tutakuwa tunamuombea dua, yani kila siku tutakuwa tunamuombea dua kwa sababu anayafanya mambo makubwa sana. Na insha Allah watu wa mkoa wa Pwani, watu wa wilaya ya Mkuranga, mbunge wetu huyu Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, maadamu anajitoa, maadamu ameaminiwa na anapendwa, amekabidhiwa dhamana ya uwaziri wa ujenzi na Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, wallahi tutegemee mazuri, tutegemee mazuri kwamba yajayo yanafurahisha, yajayo ni neema tu, yani bandua bandika. Kwa hiyo neema zinakuja katika wilaya yetu ya Mkuranga. Tumuombe sana dua Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ambaye naye sifa zake ni nyingi sana, nikisema nianze kuzisema mazuri yake aliyokuwa nayo, tukisema tuanze kuyasema hatuwezi kuyamaliza, ila huyu ni waziri wa kipekee ambaye ana uwezo wa kutembelea kata 10 ndani ya siku moja. Ni waziri wa kipekee ambaye halali kwa sababu ya watu wa Mkuranga, anakesha kwa sababu ya wakazi wa Pwani, ya wa wilaya wote ya Mkuranga, mkoa huu wa Pwani, anapambana ala kuli hali, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hawa watu nao pia tutakuwa tunawafanyia dua. Kwa hiyo atakayecheza nao tunasema asije kutuuliza, kwa sababu watu hawa tunawakabidhi ndani ya mikono yake Mwenyezi Mungu, tunawakabidhi mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atazisikia dua zetu, atasikia kilio chetu. Tuna haki ya kuombea. Hata pia mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kiongozi wa Uislamu, mzee wetu huyu, naye ametoa hilo tamko kwamba tumuombe sana dua rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tuko na uchaguzi ambao huko mbele yetu, tuna haki sana ya kuombea huu uchaguzi. Amani hii tuliyokuwa nayo ni kwa sababu nchi yetu inaongozwa na mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni kiongozi anaisimamia amani. Kwa hiyo pia uchaguzi na wenyewe tutakuwa tunauombea, na tunaposema kumwombea rais kana kwamba tunajipendekeza au kuwaombea viongozi wetu kwamba tunajipendekeza. Imekuwa ni desturi kwamba sisi hatumsemei mtu mambo mazuri mpaka afe, ila mimi namna nilivyolelewa, mtu akifanya zuri basi namwambia, na akifanya, ukiona mtu anakuambia madhaifu yako, huyo anakupenda. Lakini ukiona unafanya mazuri mtu hakuambii, ukifanya baya anafanya kusifia, huyo ni mtu mbaya. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Nisiwachoshe sana, nadhani maneno yangu haya yawe ni mafupi ya kuweza kusikika na watu wafikishiwe habari hivi namna ilivyo kwamba Firdausi Dua Center, kituo cha dua pamoja na kulea mayatima, msimu huu wa mwezi mtukufu Ramadhani tutadua ambayo inaambatana na iftari. Kila siku tuna daftari ya watu 400 mpaka 500, tunafuturisha baada ya iftari, tunakuwa tuna dua kubwa ya kumwombea hususan rais wetu na wasaidizi wake wote, na kuiombea amani nchi yetu, na kuombea wazee wetu wote, wazazi wetu ambao washatangulia mbele za haki, lakini pia kumwombea sana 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 Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ambaye pia ni waziri wa ujenzi. Kwa hiyo hawa watu tunaombea dua. Kwa hiyo inshallah nakukaribisheni sana, lakini pia tutakuwa tuna ziara mbalimbali za kutembelea mosarini, kuwatembelea vituo vya mayatima mbalimbali, kuweza kwenda kusupport katika kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa anatujalia, lakini sio Dar es Salaam tu, hata hivi karibuni inshallah ndani ya mwezi huu wa tatu tutakuwa tuna ziara kubwa katika ardhi ya Arusha pale mkoa wa Arusha. Tutaandaa iftari, event ya iftari ya watu wasiopungua 500 inshallah, na tunataraji Mungu akitujalia mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paulo Makonda. Kwa hiyo hii ni event pia ambayo pia tutaitumia kumwombea rais wetu na kuiombea nchi yetu amani inshallah. Baada ya kuyasema haya, sasa hapa mbele yangu niko naye moja ya wadau wetu wa Firdaus Dua Center, lakini pia ni mwenyekiti na mwenye dhamana ya wakazi wa kata ya Mwandege ambako Firdaus Dua Center kituo cha dua pamoja na kulea mayatima inapatikana. Huyu ni mwenyekiti wa CCM kata hii ya Mwandege. Kwa hiyo ningelipendelea naye inshallah aweze kusema inshallah dakika chache hizi ili tuweze kufunga kwa dua maalum ya kuwaombea hawa viongozi wetu na kuwaombea nyie waandishi wetu wa habari, kwa sababu nyie waandishi wa habari mna umuhimu sana na mnapigwa vita sana na mnarogwa sana, lakini sio kurogwa sana, hata nyie pia mnarogana nyie kwa nyie. Kwa hiyo hapa leo hamtaondoka hivi hivi ila mmepata dua inshallah. Karibu sana ndugu mwenyekiti inshallah.
Center kwa kunialika kuja kusema machache yale uliyofanya kwenye kituo chako na yale wanayofanya viongozi wetu wa serikali. Kwanza, mkurugenzi wa Firdaus Dua Center, nakushukuru kwa kuweza kunialika kuja kwenye press hii. Press hii umeita kwa lengo kuambia kwamba wewe kama mkurugenzi wa kituo unafanya iftari ya kuwalisha mayatima na wajane zaidi ya watu 400 kwa siku. Hilo ni jambo la wito kweli, wewe ni mwamba, hongera sana kwa kazi uliyofanya. Pia waandishi wa habari, najua mna kazi nyingi, mna sehemu mbalimbali mmealikwa leo, lakini mkaona bora mjumuike na mwana Firdaus kuja kusikiliza yale aliyosema, nanyi mwende kwenye vyombo vya habari vyenu mkavitoe. Hongereni sana kwa kazi kubwa mnayofanya. Ndugu mkurugenzi na waandishi wa habari, mimi ni mmoja wa walezi wa Firdaus Dua. Nilivyoalikwa sikubisha, nimekuja kunimsikiliza nanyi mmeyasikia, lakini mimi na machache ya kuyasema kwamba hiki kituo kwa mwezi wa Ramadhani kila baada ya iftari anasoma dua kuwaombea viongozi wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini kwenye mwenyekiti wa vitongoji. Hiyo ni kazi kubwa wanayofanya kwenye kituo hiki. Pia kwa yale ya serikali iliyofanya, nataka niseme kwa mafupi tu ndani ya kata yetu ya Mwandege. Kwenye kata yetu ya Mwandege, muda wa uongozi wa Mama Samia tumepokea takriban bilioni 5 milioni 662 kwa muda wa uongozi wake. Pesa hizo zimetumika katika sehemu mbalimbali. Kwenye elimu ya msingi tumepokea zaidi ya bilioni 1.
Inshallah.
Kwenye sekondari tumepokea zaidi ya bilioni 2. Kwenye afya tumepokea zaidi ya milioni 300. Kwenye miundombinu tumepokea zaidi ya milioni 847. Hizi pesa zote zimetoka chini ya uongozi wake Mama Samia na wasaidizi wake, mbunge, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na madiwani. Kihistoria ya wilaya yetu ya Mkuranga walikuwa nakusanya bilioni 5 kwa mwaka. Lakini Mama Samia alipokuja akasema hapana, hayo mapato si riziki nayo. Sasa hivi wanakusanya bilioni 15 kwa mwaka. Huo ni usimamizi bora wa kiongozi wetu shupavu, mama mchapakazi. Na sisi kama watu wa Mkuranga na sisi watu wa Mwandege tunasema Mama Samia ana deni kwetu sisi watu wa Mwandege.
Do.
Deni hilo tutalilipa Oktoba 2025 kwa kumjazia kura za kishindo kwenye sanduku lile la kura. Ukiangalia kati yetu Mwandege tulikuwa na shule tatu tu za msingi. Sasa hivi tuna shule 8 za shule za msingi. Tulikuwa hatuna sekondari, watoto wetu walikuwa kusoma kwenye kata zingine na nje ya mkoa huu. Lakini sasa hivi kwenye kata yetu tuna shule tatu za sekondari. Na zote zinafanya kazi, shule za msingi zinafanya kazi. Mpaka sasa hivi tuna akiba madarasa mengine wanafunzi hawapo.
Do.
Kwa hiyo kata Mwandege tuna akiba, na kata zingine wanafunzi wakifaulu waletwe kwenye kata Mwandege, madarasa yapo.
Inshallah, masha.
Tulikuwa tuna zahanati hata moja kwenye kata yetu ya Mwandege.
Sasa hivi tuna zahanati moja kijiji cha Mwandege inafanya kazi, zingine kijiji cha Mkokoto na Lugwadu baada ya mwezi wa Ramadhani zitaanza kufunguliwa na mbunge wetu jimbo la Mkuranga Abdalla Hamisi Ulega.
Allahu Akbar.
Hiyo ndio kazi kubwa ya rais na wasaidizi wake. Na hawa hawaendi hivi bila ya dua. Dua inayosomwa na wao wanaisikiliza. Hili ndio maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Na mimi sitaki kusema mengi leo sababu siku ya Ijumaa, nataka tukawahi Ijumaa kwenye misikiti mbalimbali. Kama mimi nikitoka hapa nataka nielekee Lukanga kidogo, kule ndo nyumbani nimealikwa, naenda kutoa futari, basi mimi nataka niende huko Lukanga. Lakini tunawashukuru sana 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 waandishi wa habari. Pia tunamshukuru rais wetu. Rais wetu anafanya kazi kubwa kubwa sana. Nyinyi ndio habari imeona kutoka kule Kokoto kuja huku, nyumba nyingi zishaanza kubomolewa, wameshalipwa ndani ya mwezi wa tatu. Utanuzi wa barabara unaanza njia 6. Kwa hiyo msongamano sasa hivi kutoka Mkuranga kufika Dar es Salaam itakuwa imeisha. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari, tumieni kalamu zenu kwa kumuelezea mama mema aliyoyafanya katika nchi hii, katika wilaya ya Mkuranga na katika kata yetu ya Mwandege. Tuna kiongozi wa jimbo la Mkuranga Abdalla Hamisi Ulega, ni mwamba, ni mwamba kweli kweli. Mkurugenzi ameshasema kiongozi anafanya ziara kwenye kata 7 kwa siku moja. Na kata zetu chukulia kutoka Kisegese kuja Marusembe si mchezo.
Segese.
Lakini zote kapitia zote kata 7 kwa siku moja. Tuna diwani wetu Nasoro Nasoro kwenye kata hii ya Mwandege, diwani shupavu, yeye anajituma, anajitoa pia vyake vya mfukoni kuhudumia wananchi. Na sisi wote wana deni kubwa la kuwalipa. Kwa rais sisi tushamaliza Chama cha Mapinduzi, mgombea wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ubunge na udiwani nafasi itakuwa wazi, lakini wanaokuja wajipime kwa wamba hawa. Kwa kweli wamba hawa wanakubalika huko chini, wananchi wanawakubali. Baada ya kusema machache hayo, nawatakia safari njema na kazi njema. Nashukuru kwa yote.
Nadhani maneno haya yamesikika na Mwenyezi Mungu ajalie muweze kuyachukua hivi vile inavyotakiwa. Mwenyekiti amesema mengi sana kabisa, kaelezea. Mwenyezi Mungu ajalie haya yaende hivi hivi na wafikishiwe wa Tanzania kwamba kata hii ya Mwandege ndiko Firdaus Dua Center, kituo cha dua na kulea mayatima kinapatikana. Kwa hiyo tuna haki sana ya kuyasema haya na tuna haki sana ya kumsemea sana rais wetu mazuri yale anayoyafanya na mbunge wetu Abdallah Hamisi Ulega. Inshallah ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 3 2025 tulipata ugeni hapa, naye si mwingine ni waziri wa ujenzi Abdallah Hamisi Ulega.
6.
Ilikuwa ni safari tunasema ni surprise, yani ya ghafla. Mimi nilipigwa simu, bana niko hapa nje Sharifu. Kabia nani we? Mbia mimi waziri hapa nimekuja kutembelea na kuwatembelea wana Firdaus Dua Center. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ya kheri na ni safari ya kuweza kumtakia rais wetu dua pamoja na ziara zake ambazo zinaendelea. Rais wetu sote tunajua kwamba ana ziara nyingi sana hususan ndani ya kipindi hiki, sio mwenye kupumzika. Kwa hiyo tumemtakia dua. Ni safari ambayo ilikuwa imebeba matunda na imebeba matumaini mengi sana, na katika maneno ambayo tuliyasema na mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga ameniambia Sharif Firdaus, muombe sana rais wetu, lakini pia iombee nchi yetu sana amani, lakini pia mmomonyoko wa maadili. Sasa mimi nimepata fursa, Mungu amenipa karama na wito wa kuwakusanya watu maelfu mabilioni ya watu kila Jumapili hapa, yani kila Jumapili ndio kwa Mungu mimi hapa ninakuwa na ratiba za dua. Kwa nakusanya watu wengi, nafanya dua kwa awamu 3 mpaka 4 kwa wingi wa watu. Kwa hiyo napata fursa ya kukutana na watu. Kwa hiyo tuwaeleze watu dhidi ya mmomonyoko wa maadili. Hilo swali nadhani nimelijibu inshallah. Swali la pili ameuliza kwamba sisi masheikh, mimi hapa ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, kwamba alitaraji kwamba nitazungumzia dini. Dini ndiyo mimi naizungumzia kila kukicha. Hata ukiingia kwangu hapa utaisikia Qur'ani ikisomwa, dhikri mbalimbali zikisomwa. Hebu tizama lecture na desturi ya Uislamu. Uislamu umebeba akhlaq, Uislamu umebeba tabia. Hata hii ndani ya Qur'ani al-Karim imebeba, Qur'ani imebeba faida dhidi ya 4. Faida ya kwanza huruma, lakini pia Qur'ani jambo la pili imebeba shifaa, lakini pia Qur'ani jambo la tatu imebeba muongozo. Lakini jambo la hilo la tatu, Qur'ani pia imeyabeba mazingira na akhlaki, tabia zilizokuwa njema. Kwa Qur'ani inatuambia kwamba anayefanya mazuri asemewe mazuri. Sisi wengi sana leo imeonekana kwamba watakaomsemea rais mazuri anayoyafanya ni viongozi wa kisiasa, la sivyo. Uislamu sisi unatufunza kwamba tuyatangaze mazuri ya mtu, tuwaunge watu wa kheri, tuwaunge mkono. Hebu tizama, rais wetu ana kila sababu ya kuungwa mkono.
Na watu wote wa dini na Watanzania wote. Rais wetu ni rais ambaye hii ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na usipojua thamani ya kitu utakuja kujua baada ya kitu kuondoka. Sisi tuna rais anayoyafanya hakuna mtu asiyojua, hata hawa ambao hawayaoni rais anayoyafanya hawa tunasema hawa ni viziwi na vipofu, hawaoni. Mwenyezi Mungu awatie ibra waweze kuiona yale ambayo rais wetu anayafanya. Kwa hiyo sisi tuna haki sana ya kumsemea rais wetu, na sikana kwamba tukimsemea rais tunataka uongozi. Na leo ishajulikana kwamba ukimsemea rais mazuri, ukamwombea dua rais, unatafuta, unasema vipi? Unasema uchawa, kwamba tunataka uongozi. Alafu pia imejulikana Waislamu pia mashehe kugombea uwenyekiti, kugombea udiwani, kugombea ubunge, mashehe gombeeni. Hivi haujawaona wachungaji eh? Kwa hiyo hata mashehe sisi tuna haki pia kugombea. Mimi sihitaji cheo cha aina yoyote, ila pia sie mashehe tunaruhusiwa tupate madiwani, tupate mawaziri, tupate wabunge, tupate viongozi mbalimbali, na wapo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Uchaguzi huko ambao uko mbele yetu tuweze kuwapata pia, sasa ni viongozi ambao wako na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo imekuwa desturi kwamba hasemewi mtu mazuri isipokuwa ashaondoka, ila kama yuko hai hasemewi. Kwa hiyo tuna haki sisi ya kumsemea Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ambaye yeye pia ni mlezi wa Firdaus Dua Center, lakini pia ndiyo mwenye dhamana ya wilaya hii ya mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, mbunge wetu Hamisi Abdallah Ulega, lakini pia ambaye ni waziri wa ujenzi. Nadhani swali hilo nimelijibu vile ipasavyo. Kama kuna pale nimeteleza, basi inshallah ni mapungufu ya kibinadamu. Naruhusu swali jingine inshallah, twendeni. Unatoka wapi? Nani kutoka wapi?
Naitwa Taita, natokea Mbengo TV.
Mbengo TV, karibu.
Oktoba mwaka 2025 tutakuwa na uchaguzi mkuu nchini Tanzania.
Ndio.
Chama kikuu cha upinzani kuja na msimamo wake, no reform no election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Ndio kupata maoni yako hiyo,
Ndio. Swali zuri sana. Hakuna, imesemaje hiyo kwamba hakuna, bila mabadiliko hakuna uchaguzi.
bila mabadiliko.
Na sisi Waislamu tunaye kiongozi wetu, mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, katika slogani yake hupenda kusema jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo kubadilika, yani ukiwa una change, usiwe na njia moja moja. Yani ukiwa umezoea njia moja ni rahisi sana kushindwa vita, kushindwa mapambano. Lakini ukiwa ni mtu wa kubadilika badilika, yani mtu hakuelewi uko wapi, just is good, ni jambo zuri sana. Yani mtu asikuelewe kwamba huyu mtu yani ukakalia nguo moja itachafuka hiyo nguo. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kubadilisha badilisha ni jambo zuri sana, na Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi huu ambao uko mbele yetu ukawe ni uchaguzi wa amani, na sisi tutauombea. Atakayejaribu kucheza na uchaguzi, atakayeweza kucheza na mipango ya rais wetu ambayo anaipanga pamoja na wasaidizi wake, atajijua mwenyewe. Sisi Mwenyezi Mungu wengine ametujalia karama, tunachokiomba ni hicho hicho. Mfano mimi sijisifu, dua mimi ninayoomba inajibiwa hapo hapo. Ndio maana mimi sina desturi ya mtu anayenikosea au anayenidhulumu kwenda kumripoti polisi. Siwezi kwenda kushtaki. Mimi ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu mimi ananisikiliza kile ninachokitaka, kile ninachoomba Mungu ananisikiliza. Mimi ukinikosea naweza kumwambia Mungu mtoe mshipa, bana huyu asione kesho, bana huyu ndevu zihamie katika pua yake. Kwa hiyo mimi ndivyo nilivyo, nikiomba dua inajibiwa hapo hapo. Bwana huyu asiamke mwezi mzima, bwana huyu awe kipofu, bwana huyu akatike miguu. Hilo naliweza, mimi ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Kwa kile ninachomwomba Mwenyezi Mungu, Mungu ananisikiliza inshallah. Swali lingine?
Na mingine mitukufu sana.
Mwezi wa Ramadhani haujatajwa katika miezi minne, katika miezi mitukufu. Ba Ramadhani inakuwa, unaposema useme Ramadhani ni, yani ni mwezi ambao una zaidi ya utukufu. Kwa sababu gani unakuwa ni mtukufu? Haukutajwa kwamba ni mwezi mtukufu, bara umebeba vitu au umekuja na viambatanisho ambavyo vinaufanya kuwa ni zaidi ya utukufu. Ndani ya Ramadhani imeteremshwa Qur'ani. Qur'ani ni kitabu kitukufu. Sote tunakubaliana na hilo kwamba Qur'ani ni kitabu kitukufu. Kwa Qur'ani kama ni kitabu kitukufu kimeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, inna andharnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr khairu min alfi shahr, tanazzalu lil malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla alfajr. Wengi sisi hatupendi sana kuchambua kitu. Yani tunazoea kwamba ukiambiwa Kulu umeambiwa kula. Sio kwamba kila kulu ni ya kula. Sio kana kwamba ukiambia kaa na wewe ukae, hapana. Kwa hiyo unaposikia jambo mtu ima amelisema shekhe, lifanyie kazi, lifanyie jasi kazi. Kwa Ramadhani ni zaidi ya mwezi mtukufu, sababu malipo ambayo unayafanya ndani ya Ramadhani malipo yake ni makubwa sana. Na mwenye mamlaka, mwenye dhamana ya kumlipa mtu aliyoacha chakula chake, juisi yake, mke wake wa halali, vitu ambavyo ni halali kuvifanya ndani ya mchana wa Ramadhani, Mungu amekwambia usivifanye hali ya kuwa umefunga mpaka pale utakapofungulia. Kwa hiyo tunasema Ramadhani ni mwezi mtukufu sana, ni zaidi, chukua hiyo. Ramadhani ni zaidi ya mwezi mtukufu kwa sababu ya zile amali, ya vile vitu ambavyo viko ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nadhani swali nimelijibu vile ipasavyo. Karibu katika swali jingine. Tunashukuru tumeanza salama place yetu hii na tumemaliza salama. Nadhani ujumbe utaifikia jamii, na Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri, mzifikishe hizi habari na viongozi wetu hawa Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia, na Mwenyezi Mungu aendelee kuhifadhi nchi yetu ya Tanzania dhidi ya shari, dhidi ya husda na dhidi ya uvunjifu wa amani. Na Mwenyezi Mungu aiendelee kuibariki kata hii ya Mwandege na wilaya hii ya Mkuranga ambayo iko chini ya mkuu wetu wa wilaya DJ Ali Nasir, lakini sambamba na mbunge wetu kipenzi cha wanamkuranga Abdallah Hamisi Ulega, waziri wa ujenzi. Inshallah tufanye dua kuwaombea hawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu ya Allah, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabaru wako, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu hakika unasikia maombi tunapokuomba na wewe unajibu. Umesema tukuombe na umesema utatujibu. Ya Rabbi, tunakuomba uhifadhi nchi yetu ya Tanzania, ibariki Tanzania, istiri Tanzania, inusuru Tanzania kila aina ya shari, kila aina ya husda, na umlinde na umhifadhi rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Umhifadhi rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu yeye pamoja na wasaidizi wake wanaomsaidia rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, umbarikie pamoja na wasaidizi wake wote, madiwani wote, mawaziri wote, wabunge wote, wenyekiti wote, watendaji wetu wote. Mwenyezi Mungu tunakuomba ajali mbalimbali za barabarani utunusuru nazo. Ya Rabbi, pia tunaelekea kwenye uchaguzi mkubwa ambao uko mbele yetu, tunakuomba ukawe ni uchaguzi wa salama, ukawe ni uchaguzi wa amani. Mwenyezi Mungu, tuna wagonjwa ambao wako mahospitalini, katika hospitali ya Muhimbili, Temeke, Ocean Road, Zakiem, mahospitali yote na wagonjwa wote waliokuwa majumbani. Ya Rabbi, umenipa mamlaka na umenipa kibali cha kuweza kuomba dua zikajibiwa, na waombea wagonjwa wote waliokuwa na maradhi, waliokuwa mahospitalini na majumbani. Ya Rabbi, nakuomba ukawaponye, ukawape shifaa, kwa sababu hakuna mponyaji isipokuwa ni wewe ya Allah, ya qadhi alhajati, ya shafi ya Allah, ya Rahmani ya Allah, ya Rahimi ya Allah, ya Salami ya Allah, ya Wadudu ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum ya Allah, ya Dhal Jalal wal Ikram ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, muhifadhi Mheshimiwa Abdallah Ulega. Ya Rabbi, dua hii maalum kwa ajili ya mheshimiwa wetu Abdallah Hamisi Ulega. Kila atakayemfanyia husda, Rabbi mpe kazi ya kushughulika nayo. Kiongozi wetu huyu ambaye ni waziri wa ujenzi, ambaye ni mbunge wa jimbo hili la Mkuranga, Mwenyezi Mungu tunakuomba umjalie ushindi wa mwaka unaokuja, umjalie afya yeye pamoja na familia yake. Mwenyezi Mungu umjalie yeye pamoja na wasaidizi wake, mkuu wetu wa wilaya ya Mkuranga, mkuu wa mkoa ya mkoa wa Pwani, na Mwenyezi Mungu umjalie mzee wetu, mufti wetu Abu Bakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kiongozi wa Waislamu. Ya Rabbi, wagufulie wazazi wetu, mashehe zetu wote ambao tumewazika, na Mwenyezi Mungu wajalie hawa waandishi wa habari wote warejeshe majumbani kwao kwa salama na amani. Waafwanna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Rabbi taqabbalna siyamana, rabbi taqabbalna siyamana, rabbi zikubali funga zetu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.